Kwa jina maarufu naitwa Ndovu, ni chifu wa Singida mjini na maeneo ya vijijini. Leo tuko kwenye sherehe ya kusherekea siku ya wazee duniani. Wazee tumewachukulia kama ndio hazina kubwa sana ambaye ina hifadhi na mila za tamaduni za hapa kwetu Singida. Pia wazee tunaomba serikali wachukulie umuhimu kwa sababu wao ndio wanajua kila kitu na ndio hazina yetu, kwa sababu wazee ndio kila kitu. Wazee ndio waliotuzaa sisi, wazee ndio wametukuza sisi, wazee ndio wenye kufahamu nini kinachoendelea. Wazee wanajua sehemu zote ambazo tangia mwanzo, kabla ya uhuru, wakati wa uhuru na mpaka sasa hivi. Kwa hiyo hii nafasi tunaomba serikali iwaangalie vizuri na ichukue ushauri mwingi kutoka kwa wazee. Mama yetu Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwanza nampa pongezi kwa sababu ameona kipindi cha nyuma, kama unakumbuka, kuna alianzisha kitu kinaitwa Urithi Festival, tuurithi tuwarithishe. Pia nilimuona juzi Mwanza akiwa anasemekwa kuwa chifu mkuu. Hii yote itasaidia sana kudumisha mila na kuendeleza mila zilizoko hapa Tanzania. Kwa hiyo nampongeza sana kwa hilo. Pia nampongeza kwa mambo mengi ambayo anafanya kwa ajili ya maendeleo ya nchi yetu. Tumeona vitu ambavyo amefanya japokuwa ni kwa muda mfupi sana, lakini tunamwombea Mungu ampe afya, ampe umri, ampe na ari. Sisi kama machifu tuko pamoja naye, tunamuunga mkono, tunamsapoti awe kifua mbele ili aendelee kuongeza taifa letu hili kwa amani na usalama.